Na wanadamu wote ni sawa, kwa sababu wametoka kwa baba mmoja na mama mmoja. Wawe na rangi tofauti, wawe na vyeo tofauti, wawe na neema tofauti, lakini hizi neema na rangi na mazingira zisiwe ndio sababu za wao kuwafanya wawadharau wengine. Na mara nyingi wale wenye kudharauliwa hutokea wakawa wao ndo bora kuliko wale wenye kudharau, kwa sababu mwenye kugawa value au heshima au cheo ni Mwenyezi Mungu, sio mwanadamu. Ndio maana katika Suratul Hujurati Allah akasema, ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisaa'un min nisaa asa an yakunna khayran minhum. Al-aya. Aya hii inasema, enyi mlioamini, lisidharau kundi la wanaume kuwadharau wengine. Huenda wenye kudharauliwa wao ndo wakawa bora mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko hata wale wenye kudharau. Wala lisidharau kundi la wanawake kuwadharau wanawake wengine. Huenda kundi lenye kudharauliwa likawa lenyewe ni bora mbele ya Mwenyezi Mungu hata kuliko lenye kudharau. Umeona Mwenyezi Mungu anavyogawa yeye, kwa sababu sisi hatujui ubora wetu uko wapi, isipokuwa Allah alitufahamisha tukifanya jambo moja tutakuwa na ubora, na huo ubora pia hakusema kwamba basi tujifaharishe mbele ya wenzetu na kuwadharau wengine kwa hilo. Ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Enyi watu, hakika tumewaumbeni kutoka kwa baba na mama mmoja na tumekufanyeni mataifa na makabila mbalimbali ili mupate kujuana, sio kudharauliana. Hakika mbora wenu mbele ya Allah ni mcha Mungu.